Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora.
Siku ya wafanyakazi duniani ni siku ambayo wafanyakazi wote duniani tunakutana kuweza kufanya kumbukumbu ya shughuli tunazozifanya, kuweza kuona ni nini ambacho kinafanyika kila taasisi na kuweza kuona ni kitu gani ambacho aidha kina changamoto maeneo fulani, na pia kuweza kuona kuna vitu ambavyo inakuwa kama ubunifu katika taasisi zingine. Kwa hiyo wafanyakazi tunapata nafasi ya kuwa pamoja. Kwanza inadumisha ushirikiano. Ni siku muhimu sana kwa wafanyakazi wote kuweza kukutana pamoja, kuweza kujieleza ni nini ambacho tunakifanya. Kwa mfano utumishi, sisi kama utumishi wa umma tunakutana ili kuweza kwa sababu sisi kauli mbiu yetu ni kuweza kuendesha shughuli zetu katika utii sheria, kufuata kanuni na miongozo mbalimbali. Kwa hiyo ni siku ambapo sasa watumishi wote sasa tunakuwa tunaongozwa na kanuni na taratibu mbalimbali ili kuweza kutoa matokeo mbalimbali katika taasisi zetu tunazokuwa tunafanya kazi. Kwa hiyo ni siku muhimu sana kwa wafanyakazi wote duniani na Tanzania na kila wizara, idara mbalimbali na hata wakala za serikali kuwa pamoja kuweza kusherehekea siku hii. Watumishi kwa kipindi ambacho serikali imehamisha makao makuu Dodoma ni kufanya kazi kwa bidii na maarifa ili kuweza kuinua uchumi, hasa kuweza kuendana na kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya tano ya serikali ya viwanda. Jitihada zetu za pamoja zitaweza kuleta maendeleo ya taifa.
Naitwa Mary Mwakapenda, niko Ofisi ya Rais Utumishi, kitengo cha mawasiliano. Shughuli zetu kuu ni kuhabarisha umma kuhusu shughuli mbalimbali zinazofanywa na Ofisi ya Rais Utumishi. Pia tunashughulikia malalamiko, hivyo tungependa watumishi wa umma ambao wana malalamiko yao mbalimbali wafike pale, tuko pale. Pia tunapatikana kwenye tovuti www.utumishi.go.tz, pia Facebook. Kama una malalamiko yako unaweza ukayarushia kule tukayashughulikia. Karibuni na watakia watumishi wote siku njema ya Mei Mosi.
Naitwa Evelyn Mwanga, mfanyakazi wa Ofisi ya Rais Utumishi ambayo iko Dodoma, ofisi za UDOM kule. Najisikia vizuri, nimefurahi, nimeona vitu mbalimbali, nimepata challenge mbalimbali, japo kulikuwa na changamoto za hapa na pale, labda kwa umbali tulikotoka, lakini tumepata mazoezi kwanza, tumefanya mazoezi kwa katika maandamano, tumekuja hapa tumejifunza mengi kutoka kwenye wizara nyingine. Pia tunawakaribisha wateja wetu Ofisi ya Rais Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Karibisha wananchi wote na wateja wote katika ofisi za utumishi wa umma, utawala bora. Huduma zinapatikana kwa muda na masaa yaliyopangwa na serikali. Kwa hiyo waje watapata huduma bora kwa wakati.
Wazee wa kanuni, sheria, taratibu na miongozo. Karibuni tuwahudumie.
Tanzania. Ni muhimu kubadilika, kuwa waadilifu, kufanya kazi kwa ufanisi.